Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alipokuwa jijini Arusha akiwa na kiongozi wa nchi ya Ghana Bwana John Mahama, alimweleza kwamba nchi ya Tanzania kwa sasa imetulia na utengamano wa kisiasa umerejea katika nchi ya Tanzania baada ya kutokea yaliyokuwa yametokea Oktoba 29 mwaka jana, mwaka 2025. Katika kurasa wa Facebook wa Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza anaandika akisema kwamba ndani ya amani kuna utulivu, si kila ndani ya utulivu kuna amani. Anasema nimesikia serikali ikisisitiza kuwa Tanzania sasa ni tulivu na kila kitu kiko sawa. Tamko hili tamu sana, lakini kuna haya yatusaidie kutofautisha utulivu na amani. Moja, Askofu Bagonza anasema sijamsikia kiongozi yeyote wa juu wa serikali akiongelea utekaji, utesaji na mauaji. Hata kwa kuigiza, atokee kiongozi alani vitendo hivi. Pili, nimesikia baadhi ya viongozi wakiongea kwa mafumbo kama ninavyoongea mimi kwamba lile lililotokea nchini kwetu Oktoba 29 wanasita hata kulitamka ni jambo gani. Litamkwe ili taifa lipone. Tatu, kuna mivutano mingi kati ya taasisi kadhaa na serikali. Mivutano hiyo haijengi. Chanzo twaweza kukijua, lakini matokeo yake hatuyajui. Tulidhani Wakatoliki vijora ni wa kike, kumbe na wanaume vijora wapo. Kwaresma ifute vijora wote. Nne, kwa kuwa hakuna anayeongelea utekaji na kutueleza waliotekwa wako wapi, basi angalau fanyeni haya ili tujue kuna amani na si utulivu tu. Roman 1. Acheni watu watekwe, lakini wawe huru kusema kuwa wametekwa. Watekaji wawe na haki ya kuteka na watekwaji na jamaa zao wawe huru kupiga kelele. Watu wafichwe vituo vya polisi vilivyo rasmi na visivyo rasmi bila taarifa, lakini ndugu zao wawe huru kupiga kelele kuwa ndugu zao wamefichwa. Watu wabambikwe kesi, lakini wao na ndugu zao wawe huru kusema wanavyobambikiwa kesi. Viongozi wawaudhi wananchi na wananchi wawe huru kununa. Watu waambiwe kwamba kabla hawajaongea na vyombo vya habari wapite serikalini kupatiwa cha kusema, vinginevyo watakutana na ithibati, sio isabati. Watu wawapigie makofi viongozi, lakini wawe huru kusema kuwa wameagizwa washangilie na kupiga makofi. Wananchi wawe huru kusema hapakuwa na uchaguzi, lakini nchi haiwezi kukaa bila rais, kwa hiyo aliyekuwepo anaendelea. Wananchi wawe huru kusema uchaguzi ulikuwepo, lakini ukavurugwa na kuvuruga matokeo yanayohojiwa. Nchi haiwezi kukaa bila rais. Ndio maana yanatafutwa maridhiano kujua kama uchaguzi ulikuwepo au haukuwepo, ili tujue tunatokaje. Wananchi wawe huru kusema kuwa bunduki inaleta utulivu, lakini uhuru unaleta amani. Ndani ya amani kuna utulivu, lakini si kila utulivu una amani. Serikali yetu iige hekima ya Kijaruo kwamba mengine yote tunayo hapa nchini, ila kinachokosekana ni uhuru, kwamba serikali isiporejesha uhuru na yenyewe haitakuwa huru. Badala ya kupigiwa makofi itapigwa makofi.
Askofu Bagonza anamaliza kwa kusema Mjaluo amehesabu na kugundua kuwa vidhibiti uhuru vimezidi kuwa vingi. Sasa hata wenye magari ya mikopo na ya kuazima yenye namba A mwisho wake ni Kisarawe, Mkuranga, Mlandizi na Bagamoyo. Serikali itawalipia mikopo yao, lakini magari yabaki nje ya jiji. Hilo ni andiko la Askofu Bagonza akiambatanisha na picha kadhaa, ambapo moja ya picha imeandikwa bodi ya ithibati yampa Mayala saa 24 kujieleza kuhusu waziri mkuu. Mayala alieleza kwamba huenda waziri mkuu hakufurahishwa na makofi ambayo alipigiwa Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa walipokuwa kanisani kumwaga Askofu Pengo. Na picha nyingine hapa inaeleza kwa mafumbo na katuni nayo inaeleza mtoto hapa anasema, "Dadi, nikiwa mkubwa nataka niwe kama wewe, una hela nyingi sana." Baba yake anamuambia kwamba uombe na nchi iendelee kutokuwa serious na pesa za umma. Na picha kadhaa pia ameambatanisha hapa, lakini wasomaji wa ukurasa huu wa Askofu Bagonza nao pia wametoa maoni yao, akiwemo Emiri Mwakilembe akisema, hakika baba askofu umenena. Manumba Manumba anasema watekaji ndio wanaoongoza serikali, kiongozi yoyote atakayekemea wanakula naye sahani moja. Glory Mnyone anasema hawa hawawezi kupona, ugonjwa wao umekuwa sugu, ila hawataiongoza nchi kwa uhuru na amani mpaka 2030. Watakachofanya kuteka, kuua, kudanganya, kurusha matamko, ila hawana kibali na maendeleo hawatafanya. Koza Kinanda anasema namna hii ya serikali yetu ya kutoa taarifa ndio mfano wa Marekani, anaongea kwenye media vitu tofauti na anavyofanyiwa na Iran. Baada ya Spain, Uingereza na Ujerumani kumnyima kambi, akaanza kuwananga. Tanzania PM ananyimwa makofi, anawananga wananchi, alafu kwenye media wanasema kuna amani na kuna utulivu. Hebu kwanza nicheke. JP Munyama Nsamba anasema ukiandika kama hivi wanaonuna hawa like kukubali tatizo ni nusu ya kulitatua. Innocent Lugabela anasema hili la Korora namba A kusababisha foleni mjini hadi binti yangu wa miaka 10 kalishangaa. Mjomba Samueli Mwenyiuya Dibaba anasema akili nyingi zaidi kupita maelezo na sio maelekezo. Kufikiria kichwa hiki uunganishe ubongo wa wenye akili 100. Hii inamaanisha kuwa huyu ni mpako mafuta wa Mungu, anena ambayo Roho wa Mungu amtuma awambie mataifa. Agustino Sanyaboma anasema hivi siku hizi Wajaluo wanautani na Wahaya na sio Wakurya. Odilo Magungu anasema serikali inaambiwa sana mambo mazuri, ila sasa wanaoambiwa ni viziwi, hawasikii na hawatekelezi. Hii nchi haziwezi kupendelea kamwe unless CCM itolewe madarakani. Andrea Mabubu anasema huyu ndio Askofu Dr. Baba Kalikawe Lwakalinda Bagonza, mwanafilosofia makini asiyemung'unya maneno. Kamlusi Otieno anasema Kalikawe Lwakalinda Bagonza, Ujaluoni kikao cha ukoo mwanamke haruhusiwi kwenda wala kuchangia mawazo isipokuwa kwa mwanamke ambaye ana zaidi ya miaka 50. Ukongwe Ujaluoni ni faida. Mjaluo ana akili ya kuendeleza na kutunza mke hata awe na miaka 80. Wajukuu tunarithishwa, badala ya mjukuu kumuita bibi tunamuita mke, naye bibi anajua mjukuu ndiye mume wake, yaani mjukuu anamtunza bibi naye bibi anamheshimu. Kizito Kimario anasema hii ni serikali, maoni yake hayo. Msami Mamba anasema barikiwa sana mpako mafuta wa Bwana, mie nimetoka na namba X X I.
Mashuba Biz anasema Mjaluo, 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 nimekuita mara tatu, mara mbili, jicho lako ni kama la mwewe. Venanti Bengonzi asema laiti Mayala angelikuwa Mjaluo. Habari za Ziwa anasema namba 45, sema ithibati imedhibiti uhuru wa kusema. Leonard Mongi anasema 100% baba askofu, maelekezo yenye kanuni zote za Mwenyezi Mungu. Pia nimpe pole sana ndugu yetu mwandishi mwandamizi Pasco Mayalla kwa kadhia anazokutana nazo kwa kuutoa ukweli kwa umma. Ukweli ukiwa dhahiri una matokeo ya kikatili wakati mwingine. Pole sana. Maoni ni mengi hapa, lakini ni kutokana na andiko la Baba Askofu Kalikawe la Kalinda Bagonza ambalo sema ndani ya amani kuna utulivu, si kila ndani ya utulivu kuna amani. Karibu kwenye comment selection mtazamaji, nawe utoe maoni yako.